Chako mzima wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Singida Big Stars inatarajia kushuka dimbani kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Future kutoka Misri. Ofisa habari wa Singida Big Stars Hussein Masanja amewaomba maofisa habari wenzake kutoka Yanga na Simba pamoja na Azam kuungana naye kwenye hamasa kuhakikisha timu zote zinazoiwakilisha Tanzania zinafanya vizuri kimataifa.
Si mechi ya Singida na Future peke yake. Hii ni mechi ya Future na Tanzania. Kwa Watanzania wote, hii ni mechi yetu na ni lazima tuwe kitu kimoja. Na ndio maana kwa kuonesha mfano tumetangulia sisi kuonesha kwamba tuko pamoja. Umeona Zaka amekuja na jezi yake hapa ya Azam FC, lakini Ali amekuja pia na jezi yake ya Yanga, mimi nina jezi ya Singida na Ahmed atakuja akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Kwa maana hakuna utofauti katika michuano ya kimataifa. Tuko pamoja na naamini tutapata ushirikiano wa kutosha pia kutoka hata kwa mashabiki wetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja wa kitaifa katika mechi hiyo muhimu tarehe 17.
Kama sisi hatutaungana pamoja, tutapunguza mwakilishi mwingine kwenye michuano ya kimataifa. Na hapo inayokwenda kuathirika sio Singida, inayokwenda kuathirika ni Tanzania na nafasi zetu nne ambazo tunazipambania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa ili tumdhibiti Future na hii mechi iishie hapa hapa Dar es Salaam inshallah. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans. Najua tarehe 17 mtakuwa kwenye furaha kubwa tayari. Sitakuwa tushamkanda mtu tarehe 16 panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo 17 mkiamka na ile furaha, tunakutana Azam Complex kuisupport Singida Big Stars.
Tunakwenda kama wamoja, tofauti zetu za kwenye mashindano ya ndani zinabaki kuwa za ndani. Tunapotoka kimataifa tunakwenda kusimama kama Tanzania moja. Na hiyo ndio imekuwa historia ya Tanzania miaka yote. Tanzania imepigania uhuru wa Afrika nzima. Tulikuwa tunasema pamoja kwamba hauwezekani Tanzania iko huru alafu nchi zingine sio huru na Tanzania ikajisifia na huo uhuru. Huo uhuru unakuwa sio sawa sawa. Maana yake ndugu yako akiwa kwenye wakati fulani labda wa matatizo au anahitaji msaada, alafu wewe ukamwangalia tu, hata kama wewe unaweza kumsaidia, hiyo hali una wewe inakuwa sio hali kamili.
Ni maofisa habari hao Hussein Masanja, Ally Kamwe pamoja na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria Zakaza Kazi wakiwaita mashabiki kuisapoti Singida Big Stars. Matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wameendelea kujiwinda na mchezo wao ujao dhidi ya Mtibwa Sugar ligi kuu ya NBC, huku wakisema wametumia muda wa mapumziko ya ligi kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kikosini mwao na sasa wana uhakika wa kubaki na alama tatu. Tuungane na George Mbara kwa taarifa zaidi.
Mchezo baina ya miamba hii utapigwa kwenye dimba la Jamhuri Dodoma, na meneja wa Dodoma Jiji Charles Komba anakiri utakuwa mchezo wa ushindani, lakini ushindi ni lazima.
Maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri, morali iko juu na wako fiti asilimia nyingi tu. Nisiwezi kusema 100, lakini asilimia 90 na zinaweza kafika na wako vizuri.
Komba anasema ligi ya msimu huu ni ngumu na kila timu imejipanga kupata matokeo na wao hawatabweteka.
Ligi ni ngumu, lakini bahati nzuri katika mechi mbili tumeshinda mechi moja na mechi moja tumepoteza ugenini, lakini bado na sisi hatuwezi kubweteka na huo ushindi tuliopata, na tumeendelea kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mechi zinazofuata tunapata ushindi.
Nahodha Agustino Nsata anasema wao kama wachezaji wanatambua umuhimu wa mchezo huo na wametumia vyema muda wa mapumziko ya ligi kujiandaa.
Tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba tunaelewa kwamba tuna mchezo mgumu dhidi ya Mtibwa. Haikuwahi kuwa mechi rahisi dhidi yao, iwe kwao iwe kwetu. Ni mchezo ambao unakuwa mgumu sana na tunaelewa hilo. Kwa hiyo kipindi hiki cha maandalizi ambacho tumepata mapumziko ya siku kadhaa, tumeendelea kujiweka sawa, kujiweka fiti, kila mtu anaelewa umuhimu wa mchezo huo na kila mtu yupo tayari kuipambania timu yetu.
Septemba 15 matajiri hawa Zabibu watatupa karata yao ya tatu katika mchezo wa ligi kuu soka msimu huu dhidi ya wakatamiwa wa Mtibwa, huku akiwa katika nafasi ya tano kwenye msimamo baada ya kucheza michezo miwili na kuambulia ushindi kwenye mchezo mmoja. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Namungo FC imewasili mapema jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki moja ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya Yanga Septemba 20. Ofisa habari wa Namungo FC Kindamba Namlia amesema wamekuja mapema kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wao unaofuata wa ligi kuu ya NBC ili waweze kutimiza malengo yao waliojiwekea msimu huu ya kumaliza katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi.
Jana tukapata Ratiba kutoka bodi ya ligi kwamba tarehe 20 tutakuwa na mchezo dhidi ya Yanga. Mchezo huu umeingilia ratiba yetu kidogo, lakini umekuwa ni neema kwetu sababu Namungo ni timu ya football na mara zote tuko tayari kwa ajili ya kucheza football. Sisi tulikuwa tumepanga timu ije Dar es Salaam kwa ajili ya michezo ya kirafiki, lakini Heri bin Nuru tumepata huo mchezo wa ligi tarehe 20. Kwa hiyo hapa ninavyozungumza na wewe timu imeshaingia jijini Dar es Salaam. Tutakuwa na session kesho tutakuwa na session ya gym, jioni tutakuwa na session ya mazoezi ya kawaida kiwanjani. Kesho kutwa tena tutakuwa na session ya gym, tutakuwa na session ya kiwanjani. Ikiwezekana kama tutapata timu ya kucheza nayo tutakuwa na mchezo wa kirafiki hapo katikati kabla ya kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya Young Africans. Generally tunasema kikosi chetu sisi kiko sawa bin sawia. Tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya za vijana wetu zinaimarika, kile anachokipanga mwalimu kinafanyika kama ambavyo mwalimu anataka. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa lolote.
Mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam wameendelea kutamba wakati huu wa kuelekea michezo ya mzunguko wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga wikendi hii watakuwa ugenini kukipiga dhidi ya Al Merrikh, mchezo utakaopigwa hapo Rwanda.
Wale Al Merrikh la kwanza waheshimu, wasio kasema sio wakasema hawa jamaa sio hivi. La kwanza mimi nimecheza finali sijapoa bado. La pili ni kuna ligi ishampa mtu 5 mara 2 na 10, na ya Jumamosi kwa 5 mara 3, wakifanya masita kwa 5 mara 3. Ila na wasi kwa hiyo kwa upole watu heshimu, wakija ovyo kama kaida yangu, mkono mmoja juu, mkono mmoja chini.
Maana sasa hivi sisi hatuna mfungaji mmoja kama vile kwa zamani, kwa mfungaji wetu ni mmoja. Sisi tunafungaji, kila mtu anafunga sasa hivi. Kwa maana sisi tunakwenda kule kucheza klabu bingwa, na maana hatuishii katika robo tena. Simba tunapiga finali huko klabu bingwa tunakokwenda. Na kule tukwenda kucheza kwa Rwanda na Yanga ndio wengi kule. Tupo tunapa Dar es Salaam. Zishakwenda gari mpaka sasa kuna gari kama 20 zishakwenda na kuna nyingine bado zinapakia zinaondoka kama vile ambazo zinakwenda kwa mashabiki na kwenda kule.
Tunakwenda kupambana. Hatukwendi kwa ajili ya bla bla. Mashabiki tuliotoka kwanza Dar es Salaam, waliofika Rwanda ni watu ambao wamejaza uwanja. Kwa hiyo tunakwenda kucheza kwa kujiamini, tunacheza kwa tahadhari, lakini pia tunategemea kwenye kufuzu kwenda kwenye hatua nyingine. Yanga Afrika ni kubwa na inategemea sana mashabiki. Ndio maana tumejiita sana, tutoka mashabiki wengi Dar es Salaam kwenda Rwanda.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba nao pia hawako nyuma kuhakikisha wanaiunga mkono timu yao, huku wengi wao wakiamini kwamba hawana hofu na watapata ushindi katika mchezo wao ugenini watakaokipiga dhidi ya Power Dynamo.
Mshabiki wa Simba kijaribu kuitazama mechi hiyo haitakuwa rahisi, kwa sababu kwanza Simba akicheza na timu yote yote kutoka Zambia haikuwahi kuwa game rahisi. Umeona? Kwa hiyo naweza kuona huu ni mchezo mwingine kabisa ambao tunaenda kuanza safari yetu ya msimu mpya kucheza kwenye makundi Champions League. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ni ngumu. Lakini naamini kwa tulivyojiandaa timu yetu tutaweza kupata matokeo.
Matumaini yangu makubwa napeleka kwenye klabu yangu ya Simba Sports Club, kwa sababu katika michuano hii ukizungumzia Simba umezungumzia kitu kikubwa sana hapa kwetu Tanzania, kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha Tanzania katika mazingira mazuri kabisa yaliyokuwa bora kabisa. Hii ndio michuano ya Simba Sports. Huko kote kwa tunapita pita, lakini hii michuano ya Simba Sports, na ndio maana katika michuano ya Super Cup katoka Simba tu, lakini timu ziko nyingi hapa. Kuna Yanga, kuna Pani, kuna Kagera, lakini kwa ukubwa timu ya Simba katoka yeye Simba kama Simba. Kwa hiyo matumaini yangu mimi, hii klabu ya Dynamo ijiandae, ijiandae isije kichwa kichwa. Anaweza akakutana na Guta kwake, Guta akaja kama hizi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo matumaini yangu napeleka kwa Simba Sports Club. Viongozi wasije wakaboteka. Tuliwahi kuboteka na timu moja kutoka Botswana kule. Tumeshinda kule ugenini, tukaja hapa tukarelax, tukatoka sisi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa viongozi, wachezaji, viongozi na wachezaji, sisi washabiki ndio wenye kufanyaje, wenye kuumia. Tunashindwa kula majumbani kwa timu zetu. Kwa hiyo wasifanye masiala, wafanye maandalizi yaliokuwa kabambe.
Huko mkoani Singida, mashabiki wa Yanga wametamba kuifunga Al Merrikh ya Sudan kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa utakaopigwa Jumamosi hii Septemba 16.
Mimi nawaambia Watanzania wote na mashabiki wote wa Yanga kwamba msimu huu Yanga ni mauaji matupu. Akijichanganya tunampiga 3-0.
Timu yangu naiamini Hasa kwa usajili walioufanya, ni timu nzuri na itashinda nje ndani. Zaidi watafanya vizuri kwa sababu tuna kikosi kizuri kimejipanga, hasa sehemu ya katikati pia wako vizuri zaidi.
Mchezo wetu utakuwa mzuri kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa vizuri. Tuna wachezaji ambaye professional wameletwa wazuri.
Kwa jinsi mimi ninavyoangalia kikosi changu na usajili wangu jinsi ulivyo, kwa kweli kwa hapo siwazi na nina uhakika 100% lazima nitoboe.
Mimi na uhakika Yanga inaenda kupata ushindi Rwanda dhidi ya El Merreikh.
Mkoani Katavi nako mashabiki wa Yanga wamesema wapo tayari kwa safari ya kwenda Kigali nchini Rwanda kushuhudia mchezo utakaokutanisha timu yao ya wananchi dhidi ya Al Merreikh ya Sudan, wakiahidi kurejea nchini na ushindi mnono. Taarifa zaidi na Mwanaidi Waziri.
Ni shamra shamra hizo za mashabiki wa Yanga wakiwa wanajiandaa kwenda nchini Rwanda kushangilia timu ya Yanga ikiwa inacheza na El Merreikh ikiwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapa mashabiki wa Yanga wanazungumzia namna wanavyokiamini kikosi chao.
Kwa kikosi chetu cha Yanga anavyokiona hakina shida yoyote. Tunatumaini ya ushindi, tena ushindi mkubwa mnono zisizopungua goli 3.
Na hivi unavyoniona niko katika maandalizi ya safari kwa ajili ya kuelekea Kigali, Rwanda. Lakini tutapita Burundi kidogo kwa ajili ya hamasa za hapa na pale kwa ndugu zetu pale Burundi, mashabiki wenzetu, jamaa zetu tunawapitia, wametuomba tuwapitie pale, basi tutajumuika nao kwa ajili ya kwenda Kigali.
Furaha yetu itakamilika pale tutaposhinda tena kwa goli nyingi. Kwa hiyo tunaombea kila la heri wachezaji wacheze kwa kujituma, benchi la ufundi tunaliamini, viongozi tunawaamini. Kwa hiyo furaha yetu itakamilika tukipata ushindi mkubwa, ndipo tutaenjoy siku hiyo ya tarehe 16.
Kama Yanga atashinda mchezo huo, basi atakuwa amejiwekea katika nafasi nzuri ya kuendelea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwanaidi Waziri, Azam Sports, Katavi.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza mkondo wa pili utakaoikutanisha Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudan, wakiamini kwamba watarudi nchini na ushindi.
Na imani kabisa kwa gemu hii hatutaenda kufanya masiara, na tumejaribu kuangalia uwanja bado ni mzuri, unaruhusu, na hii maana yake kwamba inawapa nafasi akina Singeli Max kwenda kufanya yao kwa mwenzie mwenye jina lao yao yao, watakwenda kufanya yao akina Pacome, akina Aziz Ki na wengine wengi ambao wamejiandaa kwa ajili ya hii mechi kwenda kuonyesha kwamba sio enzi zile za Waarabu tu, hapana.
Tunachokipenda sisi ni ushindi. Hatimaye tuwangoje hapa kwetu tuongeze ushindi tena, furaha kwetu izidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaombea sana wachezaji wafike salama, wapate ushindi mzuri, warudi salama, tuje tumalizie na huku tuendelee na hatua nyingine ya makundi inayofuata.
Na imani kwa timu yangu ambaye naiamini iko vizuri, na imani tuenda kufanya jambo, na cha msingi ninachowaomba wachezaji wajitume, tupate hata sare, tukifika nyumbani basi tumalize mechi.
Mashabiki wa klabu ya Simba kijiji cha Mwamnange wilayani Kaliua mkoani Tabora wamezindua tawi la mashabiki wa klabu hiyo wakiwa na malengo makubwa ya kulifanya liwe la mfano wa kuigwa kwa matawi mengine. Juma Kapipi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ilikuwa ni mambo mazito, kijiji kikachangamka na huenda hakuna aliyekubali kubakia nyumbani. Si kwa wanawake, wanaume, vijana, wazee na hata watoto, wakaingia barabarani kwenda kushuhudia ufunguzi wa tawi la Simba Fighters.
Wanaume wa Simba wote mahensa, mpiga kelele.
Yote haya ni kufungua tu tawi, lakini kikubwa mashabiki hawa zaidi ya 300 wamejiwekea malengo kwa tawi lao.
Tunao mtaji wa shilingi 660,000 ambao tuliupata kwa kujichangisha wenyewe pamoja na changizo siku ya Simba Day. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa na mtaji wa kiasi hicho, bado klabu yetu imepeleza kiasi cha shilingi milioni 3 ili kuweza kuanzisha mradi wa kuzalisha pesa na hatimaye kununua usafiri utakaokuwa ukitusaidia wakati tunahudhuria mechi za Simba mikoani.
Tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya timu yetu, si ndio? Bila kujitoa sisi tutakuwa hakuna ambacho tunakifanya. Na tunajitoaje? Tujitoe Kwa ajili ya kukata kadi za ushabiki za klabu ya Simba.
Na niwashukuru sana viongozi wote wa mkoa. Kwa kweli mmetoka Tabora ni mbali, lakini kutokana na umuhimu na mapenzi yenu kwa klabu ya Simba mmekuja hapa Mnange kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kuzindua tawi hili.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ameahidi kuwaongoza wakazi wa Mara kuzishabikia na kuziunga mkono timu za Biashara United Mara na Bunda Queens katika michuano wanayoshiriki katika msimu huu wa 2023-2024, huku akisema serikali ya mkoa inaendelea kuongea na mashirika mbalimbali kuzisaidia timu hizo. Mtanda ameyasema hayo wakati akitoa taarifa ya maadhimisho ya siku ya Mara yanayotarajia kufanyika Septemba 15 wilaya ya Serengeti mkoani humo.
Niliona usajili mzuri walioufanya na nalipitia pia mipango ya mwekezaji ambaye ana hisa 49%. Niliona namna ambavyo amejipanga vizuri, na niliahidi serikali ya mkoa itaendelea kuishika mkono Biashara United. Na hivi karibuni pia ninaendelea kufanya mazungumzo na mashirika na taasisi mbalimbali pale watakapoishia kwenye bajeti ambayo wamenionyesha, na sisi tutasupplement ili waweze nia kubwa warudi tena kucheza ligi kuu au Premiership. Lakini pia tunayo timu ya wanawake ya Bunda Queens. Nimepanga ratiba ya kwenda kuitembelea na kukagua kambi yao. Ni timu mzuri sana ya wanawake. Tunataka tushindane na zile timu za Simba, Yanga, JKT. Kwa hiyo hatutaki Bunda Queens kuwa wasindikizaji. Kwa hiyo afisa wangu wa michezo nimemwelekeza, lakini nitaielekeza halmashauri ya Bunda pia wakazi wa Bunda kwanza kuisapoti, lakini pili kujitokeza katika michezo ambayo watakuwa wakiicheza, kuisapoti timu yetu kwa hali na mali. Na sisi hapa mkoani tutaisapoti timu yetu kwa hali na mali. Tunataka pia na yenyewe iwe imalize ligi katika tatu bora zile, kwa sababu uwezo wa Bunda Queens ni mkubwa, ninaofahamu. Wamalize pale na wao waende kimataifa ligi ya wanawake, na inawezekana. Kwa hiyo wana Mara tuiunge mkono Biashara Mara, lakini pia tuiunge mkono Bunda Queens ili waweze kutuletea mabadiliko ya michezo katika mkoa wetu wa Mara. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitasapoti kwa hali na mali kuhakikisha timu inafanya vizuri katika michezo yake, lakini pia nitajitokeza siku timu hizi ikicheza, nitakuwa pale uwanjani kuongoza wanamara kwa ajili ya hamasa ili timu zetu ziweze kufanya vizuri zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeombwa kutafuta wawekezaji wengi zaidi katika kujenga viwanja vya gofu visiwani Zanzibar ili kuongeza hamasa ya mchezo huo na kuwa na viwanja vya kutosha. Ushauri huo umetolewa na wachezaji wa mchezo wa gofu katika mashindano ya mchezo huo yaliyokutanisha watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali.
Tunahitaji viwanja vingi kuleta challenge, sababu wageni wanapenda kucheza viwanja tofauti. Kwa hiyo Zanzibar tukiwa na viwanja hata vitatu itakuwa nzuri zaidi. Watacheza viwanja sehemu tofauti kwa wakati, wakija wanakaa wiki nzima. Wageni wanapenda kufanya tour. Kwa hiyo na ushauri wangu kwa serikali, kama anapata mwekezaji anataka uwanja wa gofu wampe nafasi.
Tumeweza kuvutia wacheza gofu wa nchi tofauti tofauti kutoka duniani, na sisi tumeweza kuwa kama imekuwa sasa kama kivutio cha utalii kwa utalii wa michezo tunasema. Kwa hiyo mchezo huu wa gofu umeweza kuwa ni kivutio kikubwa sana. Hii inasaidia serikali kwa kuongeza pato lao na mambo mengine ambayo yanachangiwa na mashindano haya kwa hoteli yetu kama ilivyo Sea Cliff Resort and Spa, na pia kwa Zanzibar kama kituo kipya cha utalii wa michezo.
Katika kuendeleza na kukuza mchezo wa pete nchini, chama cha mchezo huo mkoa wa Mwanza CHANEMWA kimeendesha mafunzo ya siku 10 na makocha na waamuzi 43 katika ngazi ya msingi, daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu ili kuhakikisha kwamba mchezo huo unaendelezwa. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni makocha na waamuzi wa mchezo wa pete. Na hapa ni baada ya kuhitimu mafunzo ya siku 10.
Tumeamua kufanya kozi hii kwa sababu kwanza kabisa kuwainua makocha na marefarii kutoka nafasi moja au level moja kwenda level nyingine, lakini pia Kuwainua kiutaalamu. Tumeanza na basic ambao ni beginners, lakini tulikuwa tuna level 1, level 2 na level 3. Tumepata walimu wazuri, tutaona ushindani utakuwa mkubwa kwa sasa hivi kutoka mikoani hata wilayani.
Jumla yao ni 43, acha waliotoka Mwanza, Kigoma, Mara, Tabora na Mbeya. Wapo waliokuja toka Dar es Salaam na makao makuu Dodoma.
Kozi hii imetuinua wale ambao tulikuwa hatuwezi kufundisha sheria vizuri, sasa hivi tumejua sheria zote za netiboli.
Sasa kwa vile idadi ya makocha inaongezeka, ni inatufanya tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mnapokuwa mna uhaba wa walimu wanaofundisha netball na kujua sheria vizuri, inaleta changamoto katika ufundishaji wa netball.
James William, afisa michezo mkoa wa Mwanza, ndiye aliyehitimisha shughuli na anasema mafunzo yakawe tija kwa umma.
Huo utaalamu ulioupata ufanyie kazi, si swala la kupata cheti na kutundika kikafanyeje kikaonekana kwamba mimi na nini na cheti.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.